Alam yani lilladhina amanu an takhshaa qulubuhum lidhikri llah wama nazala min alhaq. Haijafika wakati tu jamani, mtu akarudi nyuma akasema sasa imetosha jamani, imefika wakati wa mimi kujenga uhusiano wangu na Mola wangu. Wa usifikiri kwamba hii maisha ambayo unaishi sasa hivi kwamba utaendelea kuishi hivi milele, kwamba itakuwa hivi kila siku. Wala usijione kwamba wewe bado ni kijana mdogo, una umri mdogo, hauna ugonjwa wote, afya yako nzuri, ukachukulia kwamba hichi ndio kipimo cha kumpima naye mtu kuendelea kuishi. Mtu kuwa mzee na mtu kuwa mgonjwa si ishara kwamba atakufa, na mtu kuwa kijana na mzima wa afya hana maradhi yoyote si ishara kwamba ataendelea kuishi. Kila mmoja wetu amepangiwa siku yake hapa. Leo ni wangapi wangapi walokwenda kulala kwenye kitanda cha 6x6 na hawakuweza kuamka kwenye usingizi huo? Ndio ilikuwa usingizi wa mwisho, naumatal maut. Wangapi wangapi jamani ambayo walitoka ndani ya manyumba zao wakaaga na hawakuweza kurudi ndani ya nyumba hiyo. Wengine wamepatikana mochari, wengine wameokotwa barabarani moja kwa moja mpaka makaburini. Wangapi wangapi ambaye leo miongoni mwetu Waislamu walivaa nguo wenyewe, akavaa suruali yake, akavaa shati yake, akavaa kanzu yake, akavaa koti yake, akavaa buibui yake, na hakuweza kuivua hiyo nguo, bali alivuliwa yeye. Na ni wangapi wangapi ambaye waliamka asubuhi wakapanda kipandio. Mtu alipanda gari yake mwenyewe, akapanda pikipiki yake mwenyewe, akapanda treni, akapanda ndege, akapanda basi, na hakuweza kushuka kwenye kipandio hicho. Akitolewa humo ndani ameshakufa. Ndio mimi na wewe bado tunaaminisha kwamba tutaendelea kuwepo tu. Wangapi katika majamaa ambaye leo tumewazika sisi, watu wa familia, wajomba na mashangazi na maanti na mandugu na Waislamu wenzetu, leo maisha yao imebakia kuwa ni story katika maisha yangu mimi na wewe. Na hakuna wakati mbaya kama ije mbadilikie mmoja wetu na bado hayuko tayari.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.